Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa kifupi sana tutaangalia unabii wa kamba mbili na kamba saba ambazo zilimfunga Samsoni.
Yes.
Na somo fupi lina kichwa kinachosema vifungo vya kamba saba. Vifungo vya kamba saba.
Amen.
Zaburi 105 na mstari wa 10. Zaburi sura ya 2 na mstari wa 3, nitaomba tusome kwa spidi.
Kitabu cha Zaburi sura ya 105 na mstari wake wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Alilomthibitishia Yakobo liwe amri.
Rudia tena.
Kitabu cha Zaburi sura ya 105 mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu. Alilomthibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Zaburi sura ile ya 2 na mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi sura ya 2 na mstari wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Na tuvipasue vifungo vyao,
Na tuvipasue vifungo vyao,
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Daudi anasema anafunuliwa vifungo vilivyopo kwenye maisha yake.
Amen.
Na anasema wazi, na tuvipasue vifungo vyao, na kuzitupia mbali kamba zao.
Yes. Amina. Amen.
Kumbe katika maisha ya mwanadamu kuna vifungo vya aina mbili.
Sawa.
Mungu anapotaka kukutumia katika kazi zake, anakufunga kwa nadhiri.
Amen. Amina. Amen.
Hebu sema amina. Na kifungo chake cha nadhiri, kitabu kile cha Mwanzo 49 mstari wa 11.
Amina. Amen.
Hicho ni kifungo cha Mungu mwenyewe. Tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wake wa 11, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Aha.
Atafunga punda wake katika mzabibu
Atafunga punda wake katika zabibu,
na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
na mwana punda wake katika mzabibu mzuri.
Amefua nguo zake kwa mvinyo
Amefua nguo zake kwa mvinyo
na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
na mavazi yake kwa damu ya nini? Ya zabibu.
Amen.
Atamfunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake katika mzabibu mzuri.
Amen. Amina.
Hiki ni kifungo cha nadhiri, kufungwa katika mzabibu.
Amen.
Mzabibu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 na mstari wa kwanza.
Amina.
Kitabu cha Yohana 15:1, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Na kila tawi ndani yangu lisilozaa huo hilo huondolewa,
na kila tawi lizaalo hulisafisha,
na kila tawi ambalo linalozaa hilo huwa linasafishwa.
ili lizidi kuzaa.
Lengo la kulisafisha ni kwamba lizidi kuzaa.
Mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi
Ehe. Na ninyi sasa mmekwisha kuwa safi,
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
na hii ni kwa sababu ya lile neno ambalo nililowaambia,
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
kama vile ambavyo tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ndimi mzabibu na ninyi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake,
Aliyefungwa kukaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyo atazaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen.
Kwa hiyo tunaona unabii wa Yakobo kwa watoto wake kwamba amemfunga punda wake na mwanapunda katika mzabibu mzuri.
Amen. Amina. Amen.
Na mzabibu huu mzuri ni Yesu Kristo.
Amina.
Kufungwa kwa nadhiri kwa ajili ya kazi ya utumishi.
Amen.
Kulifanya agano la Mungu.
Yes.
Kulitumikia kusudi la Mungu.
Yes.
Na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kitabu kile cha Efeso sura ile ya 6 na mstari wa 15 anasema, na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani.
Yes.
Hicho ni kifungo, kufungiwa miguu.
Amina.
Manake hawezi kuacha mguu wako utoke katika mapenzi yake.
Amen.
Kwa sababu hiki ni kifungo cha nadhiri.
Amen.
Na kifungo hiki cha nadhiri kinafungwa kupitia madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Amina kidogo haitakusaidia na jambo lolote.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Watu wengi sana wamefungwa na Mungu.
Amen.
Mwanamke anaweza akafungwa tumbo lake.
Sawa.
Asipate mimba kama atakutana na wanaume wengine wote.
Oh yes.
Lakini itakapofika kipindi ambacho Mungu amekipanga.
Amen.
Na mtu ambapo anataka katika tumbo hilo azaliwe mtu maalum.
Yes.
Ndio sasa mwanamke huyu anachukua mimba.
Amina.
Kwa sababu yeye hazai ovyo ovyo, hataki kuzaa ovyo ovyo.
Amen.
Anapaswa kuzaa watu maalumu.
Amen.
Kwa hiyo tumbo linafungwa kwa nadhiri.
Amen.
Utakutana na watu wote ambao wanakudanganya, wanataka kukuoa na hivi, na mimba huwezi kupata.
Kabisa, kabisa.
Lakini itakapofika kipindi majira yaliyoamriwa na Mungu, kwamba tumbo lako alilifunga ili uchukue mtu sahihi.
Ho! Amen.
Ulete mtu aliyemkusudia yeye duniani.
Amina.
Pale sasa ndipo tumbo lako litakapokuwa limefungwa.
Amina.
Na kuna watu ambao maisha yao yamefungwa hata kiuchumi.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na aliyewafunga sio shetani.
Kabisa kabisa.
Ni Mungu aliyefunga.
Amen.
Kwa sababu anajua kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza.
Amen.
Kuna mambo ambayo anataka kwanza uketi miguuni pake ujifunze.
Amina. Yes.
Si watu wote ambao waliomfuata Yesu aliwaruhusu wabaki naye.
Yes. Amen. Amina.
Wengine walilazimisha, niruhusu nifuatane na wewe.
Amen.
Asema nenda kajioneshe kwa makuhani.
Oh yes.
Katoe ushuhuda na shukurani kwa makuhani.
Amen. Amina.
Wengine niruhusu nikufuate.
Amen.
Asema hapana, nenda ukasimulie mambo Mungu aliyokutendea.
Amen. Yes.
Lakini wale wote ambao aliowakusudia yeye wamfuate aliwajua.
Amina.
Aliwachagua na kuwalazimisha nifuate.
Amen.
Na miongoni mwa hao, Bethania kulikuwa na wanawake wawili dada zake Lazaro.
Amen. Amina.
Martha na Mariamu Magdalena.
Amen.
Mariamu Magdalena alifunguliwa kutoka katika kifungo cha mapepo saba.
Oh yes.
Ama roho saba za shetani.
Amen.
Sema ameni na Yesu akusaidie.
Amina.
Baada ya kufunguliwa katika kifungo hiki, alikuwa anaketi miguuni pa Yesu muda wote.
Hey. Amina.
Na wanawake wenzake walimuonea wivu pamoja na wanaume waliokuwa pale.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Na wakaanza kumzushia maneno kwamba ana mahusiano na Yesu au anamtamani.
Yes. Yes.
Lakini Yesu alimjibu Martha.
Yes.
Martha alimlalamikia.
Amen.
Mimi ninahangaika kuwatengenezea chakula ili mpate kula na kujishughulisha, lakini Mariamu Magdalena dada yangu yeye ameketi tu kwenye miguu yako.
Ndio. Amen. Amina.
Yesu akamwambia Mariamu Magdalena amechagua fungu jema kuketi miguuni pangu.
Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu alijua wazi kifungo alichokuwa nacho hakukuwa mtu aliweza kumfungua.
Amen. Ni kweli.
Alipokutana Na Yesu akafungua, akajua huyu ni mwamba.
Amen.
Kwa sababu kulikuwa kukatishi mwanaume mbele yake.
Amina. Amen.
Kila mwanaume aliyemtamani alimpata.
Amina.
Na alikuwa kahaba, alikuwa anajiuza.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na mimi nataka nikwambie, majira ya Mungu yakifika, hata uwe mganga, hata uwe mchawi, siku hiyo ukikutana na Yesu unaacha uchawi wako na uganga wako pale pale.
Oh. Amen. Amina.
Tofauti na wale wanao pretend.
Amen.
Wale wanaolazimishwa.
Amina.
Mariamu Magdalena yeye alipofunguliwa aliamua kuacha ukahaba, akaketi miguuni pa Yesu.
Amen. Amina.
Na sio kwa kumtamani.
Ndio.
Kwa sababu macho ya wanadamu yanadanganya.
Ni kweli.
Watu wanaweza kukuona umebaki, umekuja ngomeni, umebaki hapa.
Amen.
Wakaanza kuzusha na kuongea maneno mengi ya ajabu.
Kabisa kabisa.
Usijali maneno yao.
Ndio.
Wewe ndio unajua uliyekutana naye na alichofanya kwenye maisha yako.
Amina.
Na Mungu anataka watu wenye msimamo. Sio wanaoyumbishwa kwa maneno ya watu.
Amen.
Utayumbishwa mpaka lini?
Lini? Oh yes.
Uwe na msimamo. Ukishajua kitu sahihi ni useme hiki ndio sahihi na nimechagua kufanya.
Amen.
Ukiona kitu sio sahihi kataa na kutoe sababu.
Amen.
Ukishakuwa na msimamo wa namna hiyo, shetani anakukimbia.
Oho.
Na Mungu mwenyewe anakuhakikisha.
Amina.
Kwa sababu swala la kuamini Mungu ni moja.
Amen.
Lakini swala la kuaminiwa na Mungu ni misimamo ulionayo.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Hujaelewa kitu nimesema.
Amen.
Nasema hivi.
Ndio.
Swala la kumwamini Mungu ni la kwanza.
Amen.
Na halikupi kibali.
Kabisa kabisa.
Mungu kukuamini wewe ni msimamo.
Amen. Amina.
Je, Mungu akikutuma jambo unaweza kufanya? Mungu akikupangia jambo waweza kulifanya?
Amen.
Kwa sababu kama ni mtu una bendera fuata upepo, Mungu anaweza akakutuma alafu ukakutana na mtu akakushawishi ukaacha kwenda Mungu alikokutuma, ukaenda watu wanakokushawishi kwenda.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio maana wanasema usifate mkumbo.
Amen.
Usiwe bendera fata upepo.
Amina.
Kuwa na misimamo.
Amen.
Minduzi mingi inampoteza mbwa.
Ni kweli.
Usikubali kuishi kwa kufata makelele ya watu.
Ndio.
Ulichoamua kuchagua ndicho sahihi.
Amen.
Na wewe ndio unajua ukweli.
Amina.
Sema amina ili Yesu akubariki.
Amen.
Mbinguni hakuna mtu atakupeleka kukushika mkono, mbinguni ni huku.
Ndio.
Mbinguni unakwenda kwa kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Binafsi, sio kwa kufuata mkumbo.
Amina.
Sio kwa kufuata mkumbo.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Lazima ifike mahali uwe na msimamo.
Amina. Amen. Yes.
Uwe na msimamo.
Ndio. Yes.
Utaishi kwa makelele ya watu mpaka lini?
Lini? Yes.
Utaishi kwa kuogopa watu mpaka lini?
Bwana Yesu tusaidie.
Utaishi kwa kufata mikumbo mpaka lini?
Amen.
Yesu anapima kiwango chako cha uaminifu.
Amina.
Na uaminifu ni kuzishika amri za Mungu.
Amen.
Ukishajua namna ya kuzishika amri za Mungu bila kuzivunja na kuzifanyia mzaha, Yesu anakufuata mwenyewe.
Sawa. Amen. Amina. Yes.
Anajua hata akikuamuru tena lolote juu ya hatima yako ama familia yako, bado utashika na utafata.
Amen. Amina.
Mungu hana kigeugeu.
Ndio.
Na hapendi watu ambao ni kigeugeu.
Amen.
Anataka watu ambao wakimwamini ni kama Ibrahimu.
Yes.
Anaacha ndugu zake, anaacha baba zake, anaacha ndugu zote, anafuata maelekezo Mungu anampa.
Amina.
Na hakumuona kwa macho, alimsikia.
Amen.
Akijitambulisha kwenye maisha yake
Amina.
kwamba yeye ndiye Mungu mwenye enzi aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Amina.
Na akamwambia, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu,
Amen.
nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa.
Amina.
Ahadi aliyompa Mungu hakubadilika. Kwa nini?
Kabisa kabisa.
Kwa sababu Ibrahimu naye hakubadilika.
Amen.
Hakuwa anatafuta ushauri kwa mke wake wala kwa ndugu zake.
Amen.
Aliamini katika Bwana.
Amina. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu kanyaga tena chini, sema hawezi kuinuka tena.
Hawezi kuinuka tena.
Kufungiwa miguu utayari tupatao kwa Injili ya Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amina.
Kifungo cha nadhiri cha kumtumikia Mungu.
Sawa. Amen.
Na hiki kinatokana na ujenzi wa madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Tunapo jiungamanisha na ujenzi wa madhabahu ya Mungu aliye hai, hicho ni kifungo
Sawa. Ndio.
cha nadhiri kwamba baraka zangu hazitatoka kwa mganga, hazitatoka kwa mizimu, hazitatoka kwa uchawi, hazitatoka kwa washirikina, hazitatoka kwa mizimu, hazitatoka kwa miungu.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Ni kweli. Amen. Ndio.
Baraka zangu nimechagua zitatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Na huyo ndio mbeba maono wangu, mbeba hatima yangu, niliyeumbwa kwa sura na mfano wake.
Amen. Amina. Amina.
Hauwezi kubarikiwa na miungu ambayo hukuumbwa kwa sura na mfano wake.
Kabisa kabisa kabisa.
Huwezi kubarikiwa na waganga ambao hukuumbwa kwa sura na mifano yao.
Amen.
Huwezi kubarikiwa kwa wachawi ambao hukuumbwa kwa sura na mfano wao.
Huwezi.
Huwezi kubarikiwa kwa mizimu ambayo hukuumbwa kwa sura na mfano wao.
Ndio. Amina.
Utabarikiwa kwa Mungu ambaye uliumbwa kwa sura na mfano wake.
Amen.
Huko ndiko baraka zako zilipo.
Amina.
Wengine watajaribu lakini hawataweza, kwa sababu yuko anayekumudu na yuko aliyekutuma, na anajua kiwango cha baraka alichokupangia, anajua kiwango cha mkumiliki alikokupangia, anajua kiwango cha utawala alichokupa, anajua kiwango cha uongozi alichokupa, anajua kiwango cha akili alichokupa, anajua kiwango cha ufahamu alichokupa, anajua kiwango cha hekima aliyokupa, anajua kiwango cha maarifa aliyokupa, anajua kiwango cha kipaji alichokupa.
Hey. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Anajua. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Anajua wewe ni wa kimataifa, sio wa taifa.
Wewe. Amina. Hey.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ongeza amina nyingine tena.
Amen.
MC Pilipili alikuwa ameshafika kwenye daraja la MC wa taifa, na ndivyo alivyokuwa anaitwa.
Yes. Amina.
Na leo tunavunja lile daraja, anakuwa MC wa kimataifa
Amen. Yeah.
kuanzia sasa hivi.
Amen.
Na wewe upako wa kimataifa ukufuate popote unapokuwa.
Oh. Oh.
Nasema hivi, kuna watu watavuka boda, watavuka kuta, watavuka mipaka ya Tanzania, wanakwenda kufanikiwa kwa viwango vya juu.
Yeah. Wewe. Amina. Oh. Oh, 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 oh.
Kama uko tayari, piga kifua, sema ni mimi na niko tayari.
Ni mimi na nipo tayari.
Bwana anamwambia Yeremia, angalia leo nimekuweka kuwa nabii, sio wa taifa la Israeli, nabii wa kimataifa.
Ndio. Ndio. Amen. Hapana. Amina.
Hebu sema kimataifa.
Kimataifa.
Manake unabii wako utajulikana na kutambuliwa na mataifa duniani.
Ndio. Wewe, wewe. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wangapi wanataka utajiri wa kimataifa?
Tupo tayari.
Wangapi wanataka mafanikio ya kimataifa?
Amen.
Kama ni wewe, piga kifua, sema ni mimi.
Ni mimi.
Kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyewahi kuvuka mipaka, kwa sababu wengi wamefungwa.
Ndio. Yes.
Sema amina ya rani.
Amen.
Lakini wewe uliyechagua madhabahu ya Mungu aliye hai na ukaona si kuja kusali tu, nichukue hatua ya imani ya kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ndio. Amen. Ndio. Wewe. Yes.
Manake unafungwa kwa nini?
Amina.
Kwa nadhiri, utayari
Amina. Yes.
kwamba kwa Mungu ulitoka, Na utatimiza kusudi lake chini ya jua, na kwake utarudi utakapokuwa umemaliza kazi.
Sawa. Amen. Amina. Amen.
Ndio maana halisi kufungiwa nadhiri, kwamba duniani utakuwa kichwa na wala sio mkia.
Amina. Ndio. Mki.
Ndio kwa maana tunazo kadi za ujenzi wa madhabahu ambazo zinaanzia kwenye msingi.
Yes, yes. Amen. Amina. Amina.
Kama Daudi anasema, kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini?
Amen.
Na kila jambo lililo jema na zuri linaanzia kwenye msingi mzuri.
Yes. Amina. Kabisa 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 kabisa.
Hautaki kuniitikia, labda utakuwa umeshalogwa.
Amen.
Linaanzia kwenye msingi nini? Mzuri. Ndio maana tumekuwa na kadi za kuweka msingi, hasa za ujenzi wa awamu ya pili.
Amina. Amina. Amen.
Fikiria taratibu, lile jengo la kwanza limewatoa watu kimaisha kabisa.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu wamefanikiwa moja kwa moja, kuna watu wametajirika moja kwa moja.
Ni kweli. Amen.
Ile ni awamu ya kwanza. Kuna watu wamefufuka kwenye lile jengo, kuna watu wamepona matatizo sugu.
Amina. Amen. Yeah.
Sema amina ya radi.
Amen.
Ile tu kuja hapa na kuchukua hatua ya kupata kadi moja kwa moja, matatizo yakafanya nini?
Amen.
Yakaisha. Kuna watu walikuja hapa hana mtoto, sema amina ya radi, na amekaa kwenye ndoa sijui miaka 18 sijui.
Amina. Kabisa kabisa. Amen. Amina.
Kushika tu ile kadi akachukulia kwa imani na mtoto wake.
Oh. Amen.
Juzi si alikuja kushuhudia hapa, amepata uzao, shetani ameshindwa.
Ni kweli. Amen. Kwa jina la Yesu.
Mungu angali, inawezekana matatizo yaliyoko kwenye familia yanatokana vifungo vya kimadhabahu.
Ni kweli.
Unapojiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu zote zinasambaratika.
Amen. Amina.
Hautaki kuniitikia.
Amen.
Sikiliza vizuri. Mungu anamwambia Yeremia, kama unataka kuelekea sasa kwenye nafasi yako ya unabii wa kimataifa, angalia, nimekuweka ili kung'oa na kubomoa na kuharibu, ili kupanda na kujenga.
Oh yes. Sawa. Amina. Amen. Amina. Amen.
Manake umaarufu wako na kuendea hatima yako, ukuu wako utatokana na madhabahu utakayoijenga.
Sawa. Amen.
Manake kwenye familia yenu kuna madhabahu unatakiwa kuzibomoa, kuziharibu,
Amina. Amen. Ndio.
ili sasa upande na kujenga.
Amina.
Ukishajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, utakuwa nabii wa kimataifa.
Amen. Oho.
Alikuwa hakuwa, na mpaka leo hii si tunamsoma hatumsomi?
Alikuwa tunamsoma.
Unajua ni miaka mingapi toka amefariki?
Oh yes.
Unajua ni miaka mingapi wakati wa zamu yake anapewa agano hili la nadhiri?
Amen.
Ni miaka mingi,
Ndio.
lakini leo tunamsoma.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na wewe ninaona kitabu chako kikisomwa kwa vizazi vinavyokuja, kwa mambo ambayo Mungu atayafanya kwenye maisha yako.
Oho. Aya. Amina.
Amina ndogo, tafuta mahali pengine pa kuipeleka.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Nimekuweka leo ili kung'oa na kubomoa na kuharibu.
Amina.
Ziko madhabahu za asili tumezikuta, madhabahu za ukoo wa baba yangu, madhabahu za ukoo wa mama yangu.
Ndio. Amen. Amina.
Mara saa ingine umeolewa au umeoa, huko nako umeenda kuchukua watu uliowatoa kwenye madhabahu zao. Na kilichomsumbua Yakobo kufanikiwa kwenye maisha yake muda mrefu, alienda kuoa kwa mjomba wake Labani, na kulikuwa na madhabahu kule za kimizimu, za vinyago.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wakati alipompata Raheli aliyekuwa mke wake, sema amina ya Raheli, akaondoka na madhabahu za baba yake na vinyago vya baba yake.
Oh yes. Amen. Amina. Amina.
Ndio shida ilipoanza na misukosuko.
Amen.
Sema ameni sasa.
Amina.
Hiyo amina kidogo haitakusaidia kwenye ibada hii na kushauri.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amen.
Yakobo akasema, kama kweli umeondoka na zile madhabahu na vile vinyago, mtu aliyejaribu kufanya hivyo kufa na afe.
Sawa. Amen. Amina.
Alikufa akufa?
Alikufa akiwa anazaa uzao wa pili, alimzalia uzao wa kwanza, uzao wa pili akiwa leba, uhai ukamtoka.
Yes. Amen. Amina. Oh yes.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa na matatizo fulani. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Baada tu ya kufa, Yakobo akajenga nguzo kwenye kaburi lake.
Amen. Amina.
Na ile nguzo manake ilikuwa ni ya kuweka mpaka.
Amen.
Ilikuwa ni madhabahu ya kuweka mpaka, kuzuia zile roho na ile mauti isifuatilie watoto wake.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Soma maandiko. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo tunapofungiwa kwa nadhiri katika madhabahu, tunamuingiza Mungu kwenye deni, kwa sababu nadhiri ina deni kubwa sana.
Sawa. Amen. Amina. Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Watu wote waliokuwa wanadhiri wa Mungu, tunaona wazazi wao wakina Ana walipokuwa wakitoa sadaka kwa Mungu na kuweka nadhiri, siku ukinipa mtoto mwanamume
Oh yes. Amen. Yes.
nitamtoa awe sadaka kwenye hekalu lako.
Amen.
Akatoa, akafanya maombi, akatoa sadaka. Baada tu ya kuweka ile nadhiri, Mungu akampa mtoto.
Amen. Amina.
Mungu anajua. Na ndio maana Musa aliambiwa awaambie wana wa Israeli, mtu yoyote anayeweka nadhiri ahakikisha ameiondoa ile nadhiri, kwa sababu Mungu huwa anaifuatilia.
Amen. Amen. Sawa. Amina. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Nadhiri ni ahadi ambayo lazima uiondoe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapojiungamanisha na ujenzi wa madhabahu ukafungwa kwa nadhiri, manake Mungu ataifuatilia hiyo nadhiri mpaka aitimize kwenye maisha yako,
Sawa. Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
mpaka aitimize kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Amen.
Na hiyo ni kidogo sana.
Amen.
Nasema hiyo amina haina msaada kwenye hii madhabahu.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo hicho ni kifungo cha nini? Cha nadhiri.
Amina.
Nadhiri ziko za aina mbili, za madhabahu inayotembea na madhabahu ya nini?
Oh yes.
Ya kudumu.
Amina.
Watu wote wanafahamu kwamba tumekuwa na madhabahu mbili. Ya kwanza ni ya kudumu ambayo ndio hii tunayoijenga sasa hivi, na ya pili ni madhabahu inayotembea.
Amen. Amina. Ndio.
Na hii ilikuwa ni unabii wa nguzo mbili, ambayo nguzo ya kwanza ilitangulia wana wa Israeli, nguzo ya wingu mchana, na nguzo ya pili ilikuwa ni nguzo ya moto usiku.
Amen. Amina. Sawa. Yes. Amen.
Ilikuwa ni aina za madhabahu, madhabahu ya kudumu na madhabahu inayotembea.
Amina. Amen.
Madhabahu ya kudumu ni ile inayomfanya Mungu adumu anapofanya kiapo na wewe, kama alivyomwekea nadhiri Yakobo.
Amen. Yes.
Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako na Isaka baba yako,
Amen. Amina. Amen.
kama vile nilivyokuwa na baba zako ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakuacha wala sintakupungukia.
Amen. Amina. Yes. Amina.
Maanake hii ni nadhiri ya kiwango cha juu sana,
Ni kweli. Yes.
kwamba popote unapokwenda Mungu yuko na wewe.
Sawa. Amen.
Majanga na matatizo yanayokukuta Mungu yuko pamoja na wewe.
Yeah. Amen.
Imanueli.
Amen.
Hiyo amina sasa inanikwaza.
Amen.
Yuko pamoja na wewe.
Ndio.
Anamwambia nchi hii uliyoikalia nitakupa wewe na uzao wako baada yako.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu.
Ndio.
Yakobo aliposhtuka akasema kweli mahali hapa ni Mungu yupo, na hapa ndipo lango la mbinguni.
Amina. Amen.
Akatoa jiwe akalimiminia mafuta, akamwekea Mungu nadhiri, ukinipa chakula nikala, ukanipa mavazi nikavaa, ukanipa pesa, heshima na mafanikio, jiwe hili nililolisimamisha litakuwa nyumba ya Mungu.
Oh yes. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Unabii wa kujenga, kumjengea Mungu.
Ndio.
Ni wangapi ambao wana kibali cha kumfanyia Mungu ahadi ama nadhiri ya kumjengea? Ni wachache.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Ni wachache. Ni wanafunzi 12.
Ni kweli.
Ni Petro pekee alimwambia Yesu ni muhimu sisi kuwepo mahali hapa.
Amen. Oh yes. Amen.
Tujenge vibanda vitatu.
Amina.
Kimoja cha kwako, kingine cha Musa, kingine cha nini?
Amen. Sawa.
Cha Elia.
Amina.
Akamwambia si nyama na damu ambazo zinakupa ufunuo wa namna hii, ni Baba yangu aliye mbinguni.
Oh yes. Amen. Amen.
Kupata shauku ama ufunuo kwamba Mungu anapojifunua cha kwanza ni kumjengea madhabahu.
Yeah. Amen.
Ndio maana kuna uhusiano wa kupona kwako na ujenzi wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna uhusiano wa kufanikiwa kwako na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Kuna uhusiano wa kuinuliwa kwako na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen. Yo. Amen.
Kuna uhusiano wa kubarikiwa kwako na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Ukishachukua hatua ya kumjengea Mungu madhabahu, mbingu zilizo juu ya kichwa chako zinafunguka.
Sawa. Amen. Ho.
Mungu anashusha maarifa, anashusha ubunifu, anashusha hekima.
Amen.
Unaanza kufanya vitu vya kushangaza. Watu wanaona kama wewe ni mchawi.
Amina. Yo.
Wewe sio mchawi. Kuna mahali umemgusa Mungu na Mungu amefungua mbingu zake.
Aya. Wewe wewe wewe.
Na Mungu akifungua mbingu zake, anashusha vitu ambavyo vinashangaza wakuu, vinashangaza wafalme.
Aya. Pia. Aya aya aya.
Uko tayari mbingu zifunguke juu yako?
Amina. Tayari.
Sema amina ya radi.
Amina.
Watu wengi sana hawajui kwanza katika kanuni za Mungu ni utoaji.
Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Unataka kumiliki, unataka kupata, ni utoaji.
Amen. Utoaji.
Utoaji.
Amen.
Na utoaji wa kwanza ni kuutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu.
Kabisa kabisa. Amen.
Manake kuzishika amri za Mungu ni kujitoa sadaka mbele za nani?
Oh yes.
Za Mungu. Kwamba mwili wangu ni hekalu la Mungu, hautatumiwa na roho chafu, wala hautatumika kuvunja amri za Mungu.
Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Zinaa kwangu mwiko, ulevi kwangu mwiko, uzinzi kwangu mwiko, uasherati kwangu mwiko, umbea kwangu mwiko, kiburi kwangu mwiko, chuki kwangu mwiko, hasira kwangu mwiko,
Amen. Amina. Mwiko. Mwiko. Amina. Mwiko. Ndio. Mwiko. Oh.
kuua kwangu ni mwiko.
Ni mwiko. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Maana hiyo asema ndio dhabihu iliyo hai mbele za nani? Za Mungu.
Amina.
Mungu haamini katika vitu ambavyo havina uhai.
Amen.
Anaamini kwenye dhabihu iliyo na nini? Na uhai. Na dhabihu hiyo ni wewe.
Amina. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu uhai ni mali ya Mungu peke yake. Ndio mwenye kuvipa vitu vyote uhai.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unapotoa dhabihu yenye uhai, hapo sasa umeyatoa maisha yako ili Mungu akutumie, kwa sababu yeye ndiyo mzabibu mwema.
Amen. Sawa. Oh. Amen. Ndio.
Sema amina ya radi. Na kila tawi ili lizae sana lazima likae ndani ya mzabibu.
Amen. Ndio. Wewe. Amina.
Na ili ukae ndani ya mzabibu lazima ujenge madhabahu.
Wewe. Ni kweli. Oh. Oh.
Kwenye familia yenu hakuna lango la Mungu kupenya akaingia kwenye maisha yenu na familia yenu.
Ndio. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alichagua miungu mipya, kukawa na vita malangoni.
Ni kweli.
Kuna madhabahu nyingi zilizopo mule na ni za miungu, za mizimu.
Amen. Ni kweli.
Sasa wewe unapotaka Mungu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, ili unapoishi uwe sio wewe unaishi, ni Yesu anaishi ndani yako.
Ndio. Aya.
Iwe unapotembea sio wewe unatembea, ni Yesu anatembea ndani yako.
Wewe.
Iwe ni wakati unafanya, si wewe unafanya, ni Yesu anafanikisha mambo yako.
Amina.
Manake lazima ufungue lango la mbinguni, na lango la mbinguni ndio madhabahu.
Ndio. Wewe. Aya. Ehe.
Madhabahu ni lango la mbinguni.
Ndio.
Madhabahu ni kituo cha Mungu kushuka ili atembee akutane na watu wake.
Sawa. Amen. Wewe.
Na ukifanikiwa kuwa na madhabahu zote mbili, madhabahu ya kudumu, baraka zitadumu kwenye Maisha yako.
Sawa. Ndio. Ehe. Amina.
Karama zitadumu kwenye maisha yako.
Ewe. Amen.
Vipawa vitadumu kwenye maisha yako.
Ndio. Napokea.
Nadhiri ulizomwekea Mungu kwamba nataka watoto wa kiume watakaokuwa mashujaa, watakaokuwa viongozi, watakaokuwa watumishi, Mungu atawafanya watadumu.
Ndio. Sawa. Ewe. Ndio. Amen.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Ehe. Ndio. Amina.
Manake mtoto atadumu na atakuwa nguzo. Hakuna ugonjwa utamtikisa, hakuna tabia na mpotoshaji wa maadili.
Ehe. Ndio.
Hauwezi kuyumbisha mtoto wako wa kike wala wa kiume.
Ehe.
Atakutana na ushoga na usagaji, atasimama na Yesu.
Ndio. Ay, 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 ay. Ndio.
Atakutana na ulevi wa madawa za kulevya na uharibifu, atasimama.
Ndio. Ehe.
Wengine wanafanywa walemavu, yeye Mungu atamsimamisha.
Sawa. Oh.
Wengine wanafanywa kuwa vichaa, yeye atakuwa na akili timamu.
Ndio. Ay, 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 ay.
Wengine wanakuwa wafungwa, yeye atafunguliwa.
Ndio. Ehe.
Wengine wana tabia mbaya, yeye atakuwa na tabia njema.
Ay, ay, ay.
Na hiyo tabia haitakuwa ya kitambo, itakuwa ni ya kudumu.
Ehe. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu umejenga madhabahu ya kudumu.
Ndio. Amen.
Wacha watoto wako wadumu shuleni mpaka wamalize chuo kikuu.
Amina.
Mambo ya kukimbia shule na kuacha hayapo.
Oh. Ongeza, ongeza, ongeza.
Mambo ya kuingizwa kwenye uchawi na ushirikina hayapo.
Ndio.
Watoto wanadumu kumwamini Mungu.
Amen.
Hiyo inaitwa madhabahu ya nini? Madhabahu ya nini?
Ya kudumu.
Madhabahu ya nini?
Ya kudumu.
Mna baraka ambazo hazidumu.
Amen.
Mna mafanikio hayadumu.
Ndio.
Kwenye ndoa huwezi kudumu, wala kwenye mafanikio mali sahihi au watu sahihi hawadumu kwenye maisha yao.
Kabisa kabisa. Ndio. Ni kweli kabisa.
Kinatokea chochote wanaondoka.
Amen.
Lakini unapojiungamanisha na ujenzi wa kudumu, baraka za kudumu zinakufuata, upako wa kudumu unakufuata.
Hapa. Amina. Amen.
Watu sahihi watakung'ang'ania, watadumu kwenye maisha yako.
Oh, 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 oh.
Watu wanatafuta pesa, lakini pesa hazidumu.
Ndio.
Chuma ulete, mikosi, hasara, umaskini, ufukara.
Ndio. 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 Ni kweli.
Unafanya vita kwenye eneo la kiuchumi, lakini wewe uchumi wako utadumu, biashara zitadumu, kampuni itadumu, nasema ofisi itadumu, mashamba yatadumu, nasema mifugo itadumu.
Amen. Aya. Amen. Amina. Amen. Amina. Ongeza tena.
Unataka kudumu kwenye ndoa, lazima ujifunze kutengeneza baraka za nini?
Sawa. Lazima.
Za kudumu.
Amina.
Baraka za kudumu.
Amen.
Hapo amina lazima zinadisappear.
Amen.
Na hii upako wake uko kwenye madhabahu ya nini? Ya kudumu.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini kuna yale magonjwa ya kudumu yaliyoko kwenye familia.
Amen. Yapo.
Sema amina. Maradhi, pressure, kansa, sukari, HIV.
Yes. Amen.
Yaani ni magonjwa hayaondoki, vifo ni matatizo hayaondoki katika familia.
Amina. Amen.
Unapojiungamanisha na madhabahu ya kudumu, manake umeanza sasa kupambana na matatizo ya nini?
Sawa.
Ya kudumu yaliyoko kwenye familia.
Amina. Ndio.
Na hii ufunuo lazima Mungu akupatie.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Itika amina nyingine.
Amina.
Lazima yaondoke mambo ya kudumu.
Ndio.
Kwa nini unyonge ni wa kudumu?
Kwa nini?
Kwa nini ufukara ni wa kudumu?
Kwa nini?
Ni kwa sababu haujajiungamanisha kikamilifu kwenye madhabahu ya kudumu.
Oh yes. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Madhabahu inayotembea ilianzia kwenye Edeni.
Sawa. Yes.
Mungu alikuwa na tabia ya kutembea Edeni kila inapofika saa 9 alfajiri.
Amina. Amen.
Amini, alasiri.
Yes.
Alasiri.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Manake maandiko yanasema ni muda wa jua kupunga.
Oh yes.
Na Mungu alikuwa anakuja kumtembelea. Na Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Alikuwa anakuja kwa Adamu hata angali amekosa, ametenda dhambi, mpaka kuja kufanya utaratibu wa kumshonea Adamu mavazi mapya
Amina. Oh yes. Amen. Oh yes.
ya ngozi kwa kumchinja mwanakondoo.
Amen. Amina.
Ilikuwa ni utaratibu wake wa kuja kutembea.
Ndio.
Adamu alikuwa anatafutwa na Mungu. Adamu, uko wapi?
Wapi?
Oh yes.
Uko wapi?
Wapi? Yes.
Na hiyo ni baraka.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Adamu alikuwa na madhabahu mbili.
Oh yes.
Madhabahu hizi zilikuwa ni madhabahu za kiibada.
Amen.
Sema amina haraka.
Amina.
Amina nyingine inakuwa kama vile ya unyonge, kama unanizomea.
Amen.
Na kama umenizomea vikurudie mwenyewe. Hebu piga amina ambayo inaambatana na vigelegele. Nasikia kama bado unanizomea.
Hapo.
Piga amina ya kishindo.
Amen.
Alikuwa na madhabahu mbili.
Amen.
Sema amina haraka.
Amina.
Ndani ya bustani kulikuwa madhabahu ya mti wa uzima
Amen.
na madhabahu ambayo
Yes.
alikuwa akitoa sadaka pale akifanya ibada na watoto wake.
Amen. Yes. Yes.
Shetani ameshindwa
Kwa jina la Yesu.
Na hii madhabahu,
Amen.
ndiyo ambayo iliyomfanya Mungu akawa anawasiliana na watoto wake
Amina. Yes.
na kugundua uovu uliopangwa kwa kizazi chake
Oh yes.
na kuanza kutengeneza mazingira ya kukabiliana nao kwa kumuonya Kaini
Amen.
kwamba kulikoni, mbona uso wako umekunjamana?
Amina.
Je, ukifanya vyema utapata kibali?
Oh yes.
Angalia, dhambi iko mlangoni inakuotea, inakupasa uishinde.
Ndio. Amen.
Ruka juu, sema nitashinda.
Nitashinda kila dhambi iliyo malangoni inaniotea, nitaishinda.
Sema kila dhambi iliyo malangoni inaoniotea, sema nitaishinda. Malango sasa kibibilia ni madhabahu, manake ni dhambi ya kimadhabahu.
Sawa. Amen. Amina.
Manake malango ndio mahali Mungu anakutana na watu wake,
Amen.
anakutana na viumbe wake.
Oh yes.
Lazima ijengwe madhabahu ndio Mungu aweke wakfu kwa ajili ya makutano ama kituo chake.
Amen. Amina. Yes.
Asema dhambi iko malangoni,
Amen.
na ni kweli.
Yes.
Amini, Kaini alipoona kwamba Mungu ameshafichua siri yake, akamuondoa Abeli
Yes. Amen.
kwenye uso wa Mungu madhabahuni, akaenda naye mpaka nje uwandani.
Amina.
Huko huko ndio akamalizana naye, akamwinukia, akamuua.
Amen.
Baada tu ya kumuua, Mungu anamfuata tena kumuulizia, ndugu yako yuko wapi?
Oh yes. Yuko wapi? Asante.
Uhai wake
Oh yes.
ni mali yangu.
Amen.
Sasa anajibu, kwani wewe umenifanya kuwa mlinzi wake? Asema hapana, sio wewe unamlinda, mimi ndio ninayemlinda. Na ndio maana naufuatilia uhai wake
Amen. Amina.
na udai uhai wake.
Ndio.
Mungu awadai wachawi na washirikina na waganga walioko kwenye familia, uhai wa watu wote walioutwaa, waliomwaga damu yao katika familia.
Wote. Ndio. Amen. Amina.
Nyoka usema niko tayari,
Niko tayari.
awadai wote.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza amina nyingine tena nzuri sana.
Amen.
Piga tena amina nyingine ambayo ni kubwa sana.
Amen.
Chapie Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Kwa Mungu alikuwa hawezi, kuna madhabahu ya kudumu na madhabahu inayofanya nini? Inayotembea.
Amina.
Na hii madhabahu inayotembea ndio ilimfanya amfate nani? Amfate Kaini na Kwenda kumdai uhai wa nani?
Amen.
Wa Abili.
Amina.
Manake uwe uhai, Mungu anakulinda. Uwe umekufa, bado Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Anakufuatilia na anadai haki zako.
Amina.
Hiyo amina sasa ndio inayokuferisha.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anatembea kila inapofika muda fulani, na inaonesha ni aina fulani ya madhabahu.
Amina. Amen.
Na ndio maana tunayo madhabahu ya kudumu na madhabahu inayofanya nini?
Inayo kabisa kabisa.
Inayotembea, ambayo hii ni kuzunguka mkoa mzima na kuzunguka mikoa yote ya Tanzania, vijijini na mjini.
Yes. Lord. Amina.
Na nitafika.
Yeah. Oh, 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 oh.
Nitafika, nipo bado damu changa sana, bado sana.
Wewe.
Mnaodhania na kufa sifi. Nipo.
Amen.
Na wewe utakuwepo mpaka ushuhudie nimekanyaga kijijini kwenu.
Amen. Oh.
Nije ama nisije?
Njoo.
Hata hivi sasa tunavyoongea niko kwenu.
Oh. Yes.
Nikuthibitishie kwamba niko nyumbani kwako sasa hivi.
Tupo tayari. Oh. Yes.
Mimi ninapofumba macho hapa, niko hapa, niko mpaka pale kwenu.
Amen. Yes. Amen. Oh. Oh.
Nina uwezo wa kuwakamata maadui zako nyumbani kwako tukiwa hapa hapa.
Wewe, wewe, wewe.
Na msinitukane, hiyo ni kipawa changu Mungu amenipa.
Amen.
Na sio kipawa changu, ni chake yeye mwenyewe.
Amina. Yes.
Kama kisingekuwa cha kwake angempa, angewapa watu wote.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Leo ndio amenipa, niko hapa, lakini na ofisini kwako nipo saa hii.
Amen. Oho. Oh.
Nisipokuwepo ninapofumba macho hapa pale ofisini kwako, watakunyonga.
Amen. Ni kweli.
Nisipokuwepo pale nyumbani kwako, watakushughulikia.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Mimi ninapozunguka hapa nimefumba macho nafanya patrol mpaka nyumbani kwako.
Wewe, wewe. Oh, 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 oh.
Unaniruhusu nifungue ukurasa wa pili sasa hivi?
Tunakuruhusu
Shetani ameshindwa.
kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu inayotembea, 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 kwamba Mungu sio wa mahali pamoja tu hapa Ngomeni.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Ana uwezo pia wa kutembea kufika wapi? Kule nyumbani kwako, kijijini kwako, mashambani kwako.
Amina. Amen. Kote.
Kwa nini? Kwa sababu baraka zake ni za mjini na za mashambani.
Ni kweli.
Wewe si umetoka mashambani?
Amen.
Wewe si mshamba mwenzangu tu, umetoka Kibosho huko kwenu, huko Marangu, umetokea kwenu huko Tukuyu, Mwakaleri,
Hapo. Wewe. Hapo.
umetoka Ngara, Bukoba, huko wote tumetoka shambani.
Amen.
Hapa Dar es Salaam hapa sisi wote ni wageni, lakini Yesu ametuleta tubanane hapa hapa
Oh. Amen. Oh.
na kielewekee hapa hapa, na lango la maisha yako litafungukia hapa Ngomeni.
Amen. Yeah. Oh. Ay, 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 ay. Chapa, chapa, chapa.
Nasema hivi, lango la mbinguni limefungukia wapi?
Yeah. Ngome.
Ngome.
Wewe.
Madhabahu ya kudumu ikishafungua lango, madhabahu inayotembea inakuja kumalizia kazi nyumbani, inakuja kumalizia kazi mashambani.
Yeah. Oho. Ay, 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 ay. Yes.
Kama uko tayari, ruka juu, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Wengine wamekaa kama visiki, kama vitafari, kama vifurushi.
Amen. Yeah.
Hawataki Yesu atembee nyumbani kwao kwa sababu wameficha manyanga, wameficha mikoba, wameficha vibuyu, wameficha nguvu za kichawi.
Amen. Yeah. Amen. Ay, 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 ay. Amina.
Nasema hivi, kama kweli wewe ni mwamba na uchawi wako, Tafuta hivi ninavyozungumza, anza kuangalia kule nyumbani majini unayoyafuga.
Yeah. Yeah.
Angalia na misukule unayoifuga kama ipo sahihi. Fanyia jirani mfuje, mwambie hebu cheki kama wapo.
Cheki kama wapo. Oh.
Fanya fujo, usimuonee aibu.
Amen.
Mwambie tazama kama wapo.
Tazama kama wapo.
Muulize vitu vyako ulivyovipanga kule vipo vile vile.
Oh.
Mwambie nakupa muda wa kucheki.
Nakupa muda wa kucheki.
Anasemaje? Anasemaje? Amesema.